Alafu huku kwetu Msasani sio kama sehemu za Uswahilini, ukifika kuna bomba unaweza kununua ndoo nini. Ukiwatoa wale wenye madumu kule, bwana nileteni maji yale wanauza, dumu moja anaweza kukuzia kwa 2000. Lakini kuanzia usiku wa leo maji yameanza kutoka alfajiri. Mke wangu aliamka alfajiri akachota chota madoo akajaza vyombo vyake, baadaye akakatika. Kukatika baada kama muda sio mrefu, walokuja watu wa DAWASA hawa bwana wakatuuliza mnaendeleaje hapa maji? Akamwambia maji hayatoki, angalia vizuri. Wakarekebisha rekebisha, kufungua, sasa hivi yanatoka tena kwa pressure kabisa.
Jana nadhani walitangaza kwamba maji yatakaa masaa 8 hayatoki. Kweli mpaka jioni tukaangalia maji hayakutoka. Lakini leo asubuhi tunamshukuru Mungu maji yametoka. Yalivyotoka mwanzo yalikuwa yana pressure ndogo. Lakini mpaka kufika kwenye saa 3 saa 4 ya imekuja pressure kubwa kama kawaida ilivyokuwa yanatoka kwa kweli.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa siku mbili hizi kuanzia jana na leo, huduma nzuri, lakini siku za nyuma upatikanaji wa maji ulikuwa adimu. Unaweza kukata siku tatu nne maji hayapatikaniki. Kitu tunashukuru kutokana na adha hii kuisha, huduma zinaendelea vizuri majumbani kwetu.
Tuko leo mtaani kutembelea na kuona hali ya huduma baada ya kukamilika kwa matengenezo. Mnamo tarehe 1 Julai tulitoa taarifa kwa wananchi kwamba tutakuwa na matengenezo ya saa 8, lakini matengenezo yale yalienda kwa zaidi ya saa 10. Matengenezo ya kinga ya umeme ambayo yalikuwa yanafanywa na wenzetu wa shirika la umeme nchini, na baada ya kukamilika tuliweza kuwasha mtambo baada ya saa 12. Na mitambo ambayo ilikuwa imeathirika ni mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini ambayo inalisha asilimia 91 ya wakazi wa Dar es Salaam. Mnamo Julai 2 tuliwasha mitambo na sasa tukaona ni wakati mzuri wa kutembelea maeneo ya kihuduma ili kuweza kujua kama wananchi wanapata maji na kama kuna changamoto ili tuweze kuzitatua.